Hello wana wa Afrika, Ubuntu Bantu, Afrika ni watu sio manyani. Hii ni podcast ya Pan Africanism kupitia kauli mbiu yetu fikra huru za Mwafrika. Mimi ni Chionda wa Chionda, niko meza kuu, meza ya duara, meza ya fikra huru na Grand Matuta El Kabulani, mkuu na msimamizi wa mila na tamaduni za watu weusi. Karibu sana Grand Matuta katika meza ya duara, tupate kuwatambulisha Waafrika tunakwenda wapi, tulipo na tulikotoka. Karibu sana Grand Matuta.
Asante Chifu Chionda wa Chionda, msimamizi kwenye majukumu yangu. Na pia asante sana watazamaji wetu mnaotufuatilia kupitia Fikra Huru za Mwafrika. Hatua ni nzuri na mipango inakwenda sawia sawia. Leo bwana, tunataka tujaribu kuulizana maswali machache lakini yenye majibu ya kushiba kuhusiana na bara letu la Afrika ambalo linasemekana wao walivyolitengenezea mazingira kwamba dunia yetu ni dunia ya tatu, dunia ya mwisho kwenye hii dimension ya saba. Sasa kwa niaba ya watazamaji wetu wa vipindi vyetu vya Pan Africanism kupitia kipindi cha Fikra Huru za Mwafrika, chanzo chetu cha sisi wa Afrika kuitwa masikini, umasikini wetu Afrika umetokea wapi? Swali la kwanza. Swali la pili, ni mbinu gani ambazo tunaweza kuzitumia? Ni vitu gani tunaweza kuvifanya? Ni ushauri gani tunaweza kushauri mamlaka zetu au viongozi wetu ili kuirudisha hii Alkebulan yenye maziwa, Alkebulan yenye matunda, Alkebulan yenye mazao, Alkebulan yenye ardhi nzuri, yenye maji mazuri, yenye wanyama na kila aina ya tunu tuliopewa na muumbaji wa vyote. Nataka tujiulize kwanza, sisi umasikini wetu unatokana na nini? Hotep.
Amen. Swali zuri sana, anaita swali mtambuka. Umaskini wa Mwafrika ulianza hii dunia ya tatu, na umaskini wetu ulianza kutangazwa baada ya mkoloni kutukalia kichwani na kuamua kupiga mahesabu ya jinsi ya mwelekeo wetu wa kiuchumi, huku rasilimali zote zikiflow barani Ulaya, huku wakija na mifuko iliyotupu na makaratasi, lakini wao wanaondoka na dhahabu, uranium, pamba, mkonge pamoja na mbao, mchanga ulio safi wa kilimo, yote hivyo wanabeba wanaondoka navyo. Master Matuta. Kwa sababu gani? Wao kwao hawana kitu, na mpango mzima wa Berlin Conference wa kukaa kugawana bara la Afrika ni kwa sababu walijua huku ndo tunakwenda kupata mali. Wakati huo wazungu wakiwa katika harakati za kuanzisha viwanda, wakiwa viwanda wanavyo, wanatengeneza machuma lakini hayana raw material. Ili tupate raw material kwa bei rahisi bila mkataba ni kuchukua kama vya kwetu, wakaamua kufanya uvamizi. Lakini wakati huo mzungu anaivamia bara la Afrika, kila anakofika kwanza, kabla hajavamia, kwa sababu kabla hajavamia walikuwa watuma wapelelezi. Wapelelezi wale walikuwa wanakaribishwa, wanakula, wanakunywa, lakini wanaangalia maendeleo ya mji, taratibu za maisha. Wanaona hao watu mbona hata njaa hakuna, hawana hata njaa, hawana matatizo. Utawala wa Benini mwaka 1870 95 Waingereza, Malkia Victoria akatuma wapelelezi wake wakafika Benini, wakaja na edict ya Malkia, wakawambia Malkia wa Uingereza ametutuma sisi na jeshi la Imperial Army kwamba tuilinde Benini, lakini usaini mkataba kwamba Muingereza ndo anakulinda. Mfalme Oba Uwelu, mtawala wa Benini, akawaambia nchi hii inalindwa na Obasi, Mungu Mulungu muumba wa vyote toka enzi na enzi. Wewe mgeni kutoka umetoka huko, una uwezo gani wa kuilinda Benini? Waingereza wakakasirika sana, wakaondoka, wakaita ile ni mutiny, uasi. Wakaamua kuja by force, wakaivamia Benini iliyokuwa na barabara zimepangwa kwa mpangilio, dhahabu zinafuliwa, vinyago wanaita the bronze vya shaba viko vya kupendeza, miungu ya Oba, miungu ya Ogun imekaa, watu wote wanaenda wanafuata mila na tamaduni zao, uchumi hauna shida, wanawake wana heshima zao. Wakati huo Benini, Master Matuta wakiwa na jeshi linaitwa the Amazon Warrior au Ikoje au Akojie, jeshi la kike ndilo lilokaa Benini utawala, unalinda utawala miaka 300.
Wazungu waliingia wakawatumia Wabenini wenye njaa, wakawanunua, wakaivamia Benini. Benini ilikuwa na ukuta mkubwa, the Great Wall of Benin, ule umeuzidi ukuta wa Great Wall of China mara nne. Ukuta umejengwa miaka 600, Mwingereza akauvunja kwa wiki 2, ili mradi kuondoa mandhari ya Waafrika kwamba waliendelea kabla ya wazungu, alafu wakaandika historia ya kwao wao kwamba Afrika ni dunia ya tatu, lakini sisi ndio dunia ya kwanza, wao walikuwa dunia ya tatu. Lakini kwa sababu ya unyang'anyi na uongo, Waafrika wameaminishwa hadi sasa, master, hawajipendi wenyewe. Mwafrika yuko tayari abadilishe rangi yake ili afanane na mtu mweupe, avae nywele za marehemu wa India ili aonekane yeye ni mzungu. Lazima iswichi pua yake ifanane na kaka zao iwe nyembamba. Hii yote ni kwa sababu gani? Mapokeo ya wazungu waliotutengenezea kwamba sisi hatujiwezi, Afrika masikini, nchi bara la giza, watu wake wanatembea na mifupa puani, mifupa mdomoni, wananuka jasho, nzi kwenye mapua. Hii ndio concept ambayo Master Matuta wa Afrika wameipokea, lakini Afrika haiko hivyo. Karibu Master Matuta.
Asante. Basi nafikiri tuna muda wa kujaribu kuelezea historia nyingi sana na kuifukua historia nzima ya namna Afrika ilivyopoteza ustaarabu wake. Kama alivyotangulia kusema Chionda wa Chionda, Chief Chionda, ya kwamba zipo sababu nyingi ambazo zinamfanya Mwafrika kwanza apoteze tamaduni zake, apoteze mila yake, apoteze melanini yake, apoteze ukuu wake. Inawezekana zikawepo sababu ambazo zinatufanya tuendelee kuwa watawaliwa kwa fikra. Ndio maana tumesema kwenye kipindi hichi fikra huru, funguo itakayokufungua bongo zako zote, bongo ya mbele, bongo ya kati na bongo ya nyuma, ni sisi Fikra Huru. Endelea kutufuatilia kupitia digital platform mbalimbali. Subscribe channel zetu, like, share na comment, nini kifanyike, nini maboresho gani yafanyike kupitia kipindi hichi cha Fikra Huru za Mwafrika. Tunasema Hotep.
Amen.